Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya na kutupa amani na kutujalia sahali katika miili yetu ambayo ni afya. Tunawatakia Idu al-Fitru, Idul Fitri watu wote, Idu Mubaraka. Tunawatakia kheri na baraka katika sikukuu hii tukufu kabisa ya Idi ya kufuturu. Tumeita Idi au imeitwa Idi ya kufuturu kwa sababu watu wanafuturu asubuhi kama kawaida. Ni kwamba tumefaradhishwa siku hiyo au tumeambiwa siku hiyo kwamba tufurahi, ikiwa ni siku ya sikukuu, siku ya kufurahi. Lakini kabla ya kuingia katika siku ya kufurahi, tulikuwa na makumi matatu: kumi la rahma, kumi la maghfira, kumi la rahma, kumi la tauba na kumi la maghfira, ambapo katika makumi haya matatu kila kumi moja lina fadhila zake ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Lakini wewe mwanadamu, popote ulipo ulimwenguni, utakuwa umepata hasara kubwa sana endapo katika makumi haya matatu umeshindwa kuswali swala za usiku, umeshindwa kusoma Qur'ani walau kidogo, umeshindwa kuswali swala za kawaida, swala tano, umeshindwa kuswali tarawehe, umeshindwa kumlilia Mwenyezi Mungu kwa matatizo yako uliyokuwa nayo katika miezi hii ambayo yenye makumi matatu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremka Qur'ani. Qur'ani ni mwongozo kwa wanadamu. Qur'ani ni shifau, ni tiba, ni ponyo kwa watu mbalimbali wenye maradhi ya mwili na wenye maradhi ya kiroho. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na kutuambia kwamba sumu tasihu, fungeni mpate afya. Tufunge tupate afya, maana yake wapo ambao wamefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wakapata afya na wakapata rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo ikiwa ni siku ya Idi, ikiwa ni siku ya furaha, watu wanafurahi kwa staili tofauti tofauti, watu wanafurahi kwa namna tofauti tofauti. Wapo ambao watafurahi na familia zao kwa kupika vyakula vizuri vya kupendeza, wakawaalika majirani na majirani wakafurahi. Hii ni furaha.
Na baada ya kufurahi, wako ambao watakaopika vyakula vizuri, wakatoka na familia zao, wakaenda katika fukwe za bahari kufurahi. Watatandika mikeka yao, watakaa, watapata upepo wa bahari, watafurahi wakiwa na familia zao, bimaana mke akiwa na watoto wake, akiwa na ndugu jamaa na marafiki. Wako watakaofurahi baada ya kula chakula cha mchana, wanakwenda katika baraza la Idi. Hapa nchini kwetu Tanzania, baraza la Idi litafanyika katika viwanja vya Karimjee Hall, kama vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi katika baraza lile. Wako ambao watakaofurahi, watajumuika pamoja, watasikiliza maneno kwamba Mheshimiwa Rais anataka kuongea nini na Waislamu, anawaambia nini Waislamu, ikiwa ni muhula wake wa sita. Katika muhula wa sita, yeye ukiwa ni muhula wake wa kwanza akiwa kama amiri jeshi mkuu. Wako ambao wataenda kufurahi pale na kujumuika pamoja katika baraza la Idi. Ndugu zangu, hiyo ni staili ya kwanza ya waja wema ambao watafurahi kwa njia nzuri siku ya Idi. Lakini wako watakaofurahi kwa kishawishi, na kishawishi hiki ndicho haswa nachotaka nimzungumzie huyu kiumbe wa ajabu kabisa na wa pekee na wa namna ya pekee yake na wa namna ambaye ameumbwa pia na Mwenyezi Mungu kama walivyoumbwa viumbe wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, kwamba hakuumba wanadamu na majini isipokuwa wafanye ibada. Katika majini wako waja wema ambao wanafanya ibada, katika wanadamu wako waja wema ambao wanafanya ibada. Kati ya majini na wanadamu wako ambao aba wastakbari, wako ambao wamekadhibisha, wamekataa wema, wanafanya uadui kwa wenzao, wanapeleka maradhi kwa wenzao, wanaroga wenzao, wanaua wenzao, wanawapiga vijicho wenzao, wanawapiga misukule wenzao, wanawapiga mazonge wenzao, wanawatafutia maradhi wenzao. Watu wa kila namna wanatafutiwa maradhi, na haya yote yapo na yanafanyika. Sasa nataka nimzungumzie kiumbe anayetawala siku ya sikukuu au siku ya Idi. Kiumbe anayetawala siku ya sikukuu au siku ya Idi na madhara yake. Kiumbe huyu anapatikana katika maeneo gani? Au jini huyu anapatikana katika maeneo gani? Na jini huyu ana ushawishi gani? Na jini huyu ana maradhi gani? Na akisha kuingia wewe mwanadamu ambaye ulitoka kuchuma makumi haya matatu, kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la mwisho ambao ni la maghfira, au tunasema la msamaha, kusamehewa na Mwenyezi Mungu na kutolewa katika moto mkali wa Jahannam. Kumi la rahma, maana yake kupata rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumi la tauba, maana yake ni watu kuwa karibu na kufanya tauba zaidi na kumhofia Allah. Haya makumi yote huyu kiumbe anakuacha, anakuangalia, lakini anakusubiria siku moja tu, siku ya Idi ambayo tunasema Idul Fitri. Idul Fitri ni siku ya furaha kwa waja waliokuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu katika makumi matatu. Lakini Idul Fitri ni siku ya furaha ambayo jini huyu anaitwa Mufraq. Jini huyu anaitwa Mufraq, ambaye huyu jini Mufraki kazi yake kubwa anayoifanya ni kusambaza virusi vyake katika siku ya Idi. Virusi vya jini huyu vinapatikana baharini, katika fukwe za bahari. Virusi vya jini huyu vinapatikana katika mahoteli mbalimbali na magesti mbalimbali. Virusi vya jini huyu vinapatikana katika mabaa na makasino mbalimbali. Virusi vya jini huyu vinapatikana katika maeneo mbalimbali ya starehe, na virusi vya jini huyu vinapatikana pia katika maeneo yenye mkusanyiko wa watu. Jini Mufraki anapatikana katika maeneo hayo na madhara yake ni makubwa sana. Tahadhari wewe mzazi, tahadhari wewe dada, tahadhari wewe kaka, tahadhari wewe baba, tahadhari wewe mlezi, usije ukakutana na jini Mufraki ambaye akakufarakanisha Na ibada zako ulizofanya akakuondosha, na kheri zako ulizofanya siku ya Idi akakuvaa na akaleta madhara makubwa. Mufrak ni katika moja ya jamii ya majini wakubwa kabisa, ambao katika jamii ya majini waliokadhibisha na kumkataa Mwenyezi Mungu. Na majini hawa wako katika jinsia ya kijini na wanaingia pia katika jinsia ya kibinadamu. Wanapoingia katika jinsia ya kibinadamu, hawa majini wanawavaa binadamu, haswa binadamu mimi na wewe, ambao nimetaja katika maeneo ambayo wanapatikana. Kwanza kabisa dalili zake, ukiona siku ya Idi umeshatoka kuswali salati subuhi, salati Idi ile ya asubuhi ya saa 1 ile saa 2, alafu baada ya kutoka pale ubongo wako mkubwa wa medula oblongata ukawa unakushawishi katika mambo mawili. Jambo la kwanza linakushawishi unywe kinywaji chochote chenye kilevi, unywe kinywaji chochote chenye kilevi, alcohol ambayo tunasema pombe, ujue ni dalili kwamba wewe umekumbwa na jini mufrak, ubongo wako kashauvuruga. Ikiwa umetoka katika swala ya Idi, anakushawishi kufanya zinaa na mwanamke yeyote uliyemfikiria katika ubongo wako, ujue tayari wewe umekumbwa na jini mufrak. Ikiwa anakushawishi kwenda katika maeneo ya kamari, katika maeneo ya kubeti, katika maeneo ya kucheza miziki ya kidunia na ya kiharamu, ujue tayari umeshavaliwa na jini mufraki. Ikiwa anakushawishi kwenda katika vishawishi vya kupeleka binadamu wenzio katika maeneo ambayo tunasema kama ni baa, ifikie stage mtu anaenda kula mpaka vyakula vya haramu kama vile kitimoto, anaenda kula vyakula visivyostahili, au anaenda kujidhalilisha, ujue tayari wewe umevaliwa na jini mufraki. Ikiwa wewe ni mwanamke ukajiingiza katika masuala ya kuvaa vimini, tayari jini mufraki amekuingia, anataka maungo yako yote yaanze kuonekana. Uchi wa mwanaume ni baina ya kitovu chake na magoti yake, na uchi wa mwanamke ni jamii badaniha, ni mwili wake wote, huu unakuwa ni uchi kwa mwanamke. Sasa ikitokea ulijistiri vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukaficha nywele zako vizuri, ukajilemba vizuri kwa mapambo ya Kiislamu, lakini siku ya Idi baada ya kutoka swala ile ya Idi, Idi al-Fitri, ukajikuta wewe mwanamke unaanza kujishawishi na mapambo ya kuvaa vishawishi vya nguo zako, vimini, magoti yaonekane, mapaja yaonekane, makwapa yaonekane, nywele zionekane, hiyo ni dalili kwamba wewe umeanza kukumbwa na jini mufraki. Na kama utaanza kuwa na hisia ya wanaume tofauti tofauti, tayari umeanza kukumbwa na jini mufraki. Na kama utaanza kutoa oda ya kuomba pesa kwa mwanamume mmoja baada ya mmoja, na yule atakayezidi dau likawa kubwa zaidi, tayari jini mufraki amekuingia, anataka sasa mapema aanze kukupa vishawishi na dalili zake zimeanza kuingia. Ukijiona damu yako inakuwa ya moto sana, inachemka, damu yako inakuwa ya moto sana, ubongo wako unakuwa wa moto sana, akili zako zinazidiwa maarifa na akili ulizokuwa nazo. Narudia tena, akili zako zinazidiwa maarifa na akili uliyokuwa nayo katika ubongo wako mkubwa wa medula oblongata, ujue tayari jini mufrak ameingia katika medula yako. Na ukiona jini yule amekuvaa, dalili ya kwanza umeikosa au umeswali swala ya Eid al-Fitri ikaangukia Ijumaa na Ijumaa ukaikosa, ni dalili ya wazi kabisa kwamba wewe jini mufraki ameshaingia mkataba na wewe, na mkataba wake anapokuletea virusi vyake athari yake ni kubwa sana. Tunaita jirithim, virusi vya jini mufraki, ambaye jini huyu anapatikana siku ya Idi tu, au anapatikana siku ya furaha tu, au anapatikana siku ya sherehe tu. Jini huyu anapatikana siku ya harusi, jini huyu Anapatikana siku ya ubatizo kwa Wakristo. Jini huyu anapatikana siku ya kipaimara kwa Wakristo. Jini huyu anapatikana siku ya maulidi kwa Waislamu. Jini huyu anapatikana katika sherehe yoyote, hata sherehe ya mtu ambaye mkewe amejifungua au mkewe anafanya jambo lolote au sherehe yako ya kuzaliwa. Jini huyu ndiye mwenye ushawishi wa kukuingia na kukufanya yale mambo ya kheri usiyafanye, na ukatoka katika kheri ukaingia katika shari. Yufarikuna nasa baina almar'i wa zauji, majini kazi yao kubwa ni kufarakanisha watu, kufarakanisha binadamu, kuwaletea maradhi, kuwaletea sumu, kuwaletea vitu vibaya. Athari yake ya kwanza kabisa, wale ambao wanakwenda katika fuke za bahari. Wako wanaokwenda katika fuke za bahari na familia zao kwa ihsani, kwa mahabbatan, kwa wema na ihsani na upendo, kwamba yeye amekwenda na familia, anakaa na familia yake. Yuko ambaye anakwenda katika fuke za bahari kwa ajili ya kwenda kuweka mitego ya wanawake, na kwa ajili ya kwenda kuweka mitego ya maasi, na kwa ajili ya kwenda kuweka mitego ya kijini. Ile siku ya furaha ya Idi, wapo majini ambao ni waheri na wapo majini ambao ni washari, nao pia wanaekania kwenda kuweka mitego ya kibinadamu na kwenda kuweka mitego ya kijini. Kwa hivyo sasa, wewe ukienda vibaya siku ya Idi, unaweza ukalivaa jini. Sherehe yako ya Idi ukisherehekea vibaya, unaweza ukavaliwa na majini. Jini mojawapo ni mufraki. Narudia tena, baharini tabia ya jini ambaye anatawala katika maeneo ya maji tunamuita khawas. Khawas ni jini ambaye anazaliwa naye mtoto akiwa mdogo mpaka anakuwa. Ukiwa mdogo mpaka unakuwa, huyu khawasi, mama ana tabia ya kufua pale pembeni, akifua anamchukua mtoto wake anamweka katika beseni ndani kwenye maji, alafu mtoto anawekewa maji achezee maji apige pige, na wakati huo mtoto akiwa hana maungo amekaa kama alivyo, yule jini khawasi anamlea mtoto wako. Unaona mtoto anacheza cheza katika maji, unafikiri kwamba ni mwanao anacheza mwenyewe, kumbe anachezeshwa na yule jini khawasi, anambembeleza, anamlea, anampetipeti mpaka mtoto atakuwa. Itafikia stage mtoto akilia, ukimweka kwenye maji ananyamaza, lakini ukimtoa kwenye maji analia, kwa sababu mtoto pale anacheza na jini, na jini anayecheza naye ni jini khawasi. Na huyu jini khawasi baba yake mkuu wa majini katika maji na furaha anaitwa Mufrak. Huyu anaitwa jini Mufrak, anapatikana katika ukanda wa bahari, katika maziwa, katika mito, katika bahari, katika maji yoyote yanayotiririka, maji yoyote yaliyokaa katika eneo moja, maji yoyote yanayotoka, kasoro maji ya mvua peke yake. Haya maji ndio huwa hayavaliwi na mufraki, labda kama yale maji yakishahifadhiwa sehemu, lakini yale maji yanayotoka katika uwezo wake Allah na utukufu wake Allah, hakuna mufraki au hawasi anayeweza kuingia katika maji ya mvua, kwa sababu yale ni maji ambayo yenye utukufu na yenye ubora na yenye karama na yenye shifau na yenye ponyo. Maji ya mvua yana baraka na ponyo kubwa sana. Kuna siku nitakuja kuelezea kwamba maji ya mvua yanatibu kitu gani. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, leo Sharif Majini ninapenda kuzungumzia, ukicheza vibaya sikukuu yako ya Idi utavaliwa na jini huyu. Huyu jini anaitwa Mufraki. Mufraki, baada ya watu kwenda katika ukanda wa bahari, inapofika saa 12 jua la jioni limezama, anachofanya jini huyu Mufraki kwanza ni kuingia katika masikio ya mwanadamu, alafu pili ni kuingia katika mdomo wa hewa ya mwanadamu, na tatu ni kumuingia mwanadamu katika maeneo yake ya siri. Binadamu ambaye anayeenda katika bahari anakoga, anapiga kelele na furaha, mdomo wazi, ana dalili ya kuvaliwa na jini Mufraki. Binadamu ambaye anakwenda katika bahari, anakwenda katika maji, anakoga na kisha baada ya hapo anajisaidia choo kidogo, mwingine akijisaidia choo kikubwa katika bahari, lazima atakumbwa na jini Mufraki. Na binadamu ambaye ana dalili ya ujauzito akaenda katika maji na akakaa katika maji kwa muda mrefu kwa kuogelea, ataweza kumwathiri mtoto wake wa tumboni kukumbwa na yule jini Mufraki, ambaye jini huyu mtoto wake ni khawasi.
Na akakuwa naye, akamlea, akambembeleza mpaka yule mtoto akazaliwa akawa na athari na huyu jini mufraki. Wale ambao wanapenda kwenda kuogelea, maana yake ukiogelea maungo yako yataanza kuonekana, na moja kati ya dalili za mufraki ni kumfanya mwanamke maungo yake kuonekana kuanzia katika magoti na makwapa yake na nywele zake. Maana yake hakuna anayeweza kuogelea na baibui. Ukiogelea lazima nguo utavua, mtoto wa kike, na ukivua nguo utatamaniwa na wanadamu, utatamaniwa na majini. Sasa majini wakikugombania, wakikupata kwako ni kheri, wakikukosa kwako shari inahamia kwa mtoto wako uliyembeba tumboni, awe wa kike awe wa kiume, atagombaniwa na majini ya kiume au atagombaniwa na majini ya kike. Ndio maana mzazi mwenye ujauzito ni bora chota maji, nenda kaogee nyumbani, usitaki kuoga tumbo lako likiwa linaonekana katika bahari. Na jamii ya watu wanaokoga, haswa kwetu sisi Waislamu, ikiwa mtoto wa Kiislamu chuchu zinaonekana, mtanisamehe, maungo yako yanaonekana, sehemu za siri zenye ushawishi zinaonekana, unaogelea katika bahari na maeneo hayo kuna wanaume, hii ni dalili kwamba wewe unaweza ukakumbwa na jini mufraki. Jini mufraki anasababisha wewe kuto kupata ndoa. Jini mufraki anasababisha wewe kuwachukia wanaume. Jini mufraki anasababisha wewe kutokuwa na hisia ya tendo la ndoa. Jini mufraki anasababisha wewe kuonekana body structure yako ni ya ajabu sana, kwa sababu anaipulizia virusi na upupwe wa kijini ili binadamu yoyote akukatae na kukuogopa. Kwa hivyo haya ndiyo madhara ya jini mufraki. Ili wanawake watauliza, sasa tunafanyaje Sharifu? Tafuteni maeneo ambayo mtakoga ni wanawake watupu, na kama mtakoga wanawake watupu, wakiwemo na watoto wenu ambao hawajafikia umri wa baleghi, hawajui lolote, watoto wadogo, hata kama wakiwa wa kiume ambao hawajui chochote, bado wadogo, lakini sio mnakoga na masharobaro na vijana na wazee katika eneo la public. Bahari imejaa, sehemu kubwa ya bahari inapokaa wanaojaa zaidi ni majini kuliko wanadamu. Narudia tena, sehemu kubwa ya bahari binadamu wanapoenda, wanaojaa zaidi ni majini kutoka katika bahari, wanatoka katika mapango ya bahari, wanatoka katika mashimo ya bahari, wanatoka katika majabali ya bahari, wanatoka katika vina virefu vya bahari, wanatoka katika milima na mabonde ambayo iko chini ya bahari, wanakuja katika ukanda wa juu na kuchagua nani anayeelekea katika uzuri na ubora, ambapo kina Mufraki na kina Khawasi na kina Mahaba na kina Makata na kina Ankisi na kina Samsasuri wanaweza wakawavaa wanadamu na wakawaingia. Narudia tena, baharini nenda, lakini kuna masharti ya siku ya sikukuu kuwa na tahadhari. Nini dalili ya kwamba wewe umekumbwa na jini mufraki? Utakaporudi nyumbani, kichwa kuuma, masikio kuziba, kuhisi hasira, kuhisi mwili mzito, usingizi kupitiliza, kujihisi maumivu makali katika mgongo na maumivu makali katika tumbo lako, haswa maeneo ya kitovu, lakini kujihisi pia katika miguu yako kama vile umechomwa miba, na kujihisi kwamba wewe ni mchovu sana kiasi kinachopelekea hata siku ya pili mtu kushindwa kufunga ibada ya sita tu. Ndugu zangu, hiyo ni dalili mojawapo ya kukumbwa na jini mufraki siku ya sikukuu. Jini mufraki pia ana dalili za kumfanya mtu kwenda kasino, kwenda baa, kwenda kucheza kamari. Na dalili ya kwanza ni kukulazimisha wewe kutumia alkohol katika maisha yako. Hujawahi kutumia, ukatumia alkohol, unaambiwa kunywa kilevi walau kidogo. Yule anayekulazimisha amevaliwa na jini mufraki, anakuambia wewe kunywa kinywaji walau kidogo. Kuna mtu katika maisha yake hajawahi kunywa alkohol, lakini siku ya Idi atakunywa. Utakapokunywa ile alkohol, moja kwa moja inaenda katika ubongo mkubwa wa medula oblongata, inakuvuruga, inakuletea maradhi ya kichwa, inakuletea msongo wa mawazo, inakuletea kizunguzungu, inakuletea wasiwasi fi suduri nasi, inakuletea maradhi ya hofu. Na kwa sababu huyu jini mufraki anatemea mate ile alkohol, anaongeza virusi vyake ambavyo virusi hivyo vinapatikana baa pamoja na kasino. Tahadhari sana mnaokwenda katika mabaa. Umefunga makumi matatu, kumi la rahma, kumi la maghfira, kumi la tauba, makumi yote matatu ambayo ndani yake kuna itku minan nari, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Mufraki ambaye huyu ni ibilisi mkubwa
Anakuingia na kukuvaa, anakupeleka baa. Akifika baa anakunywesha pombe. Akisha kunywesha pombe anakutafutia na mwanamke au mwanaume, na mwanaume yule baadaye hujawahi kumjua afya yake ikoje, ya namna gani au ikoje, na unapata maradhi. Nitakupa kisa kimoja ndugu yangu, popote ulipo duniani. Binti mmoja alishawahi kuja ofisini kwangu. Yeye alitoka United States of America, alitoka Marekani, na Marekani alitoka katika jiji la Washington DC. Kaja kwangu akanambia, Sharif, mimi mtu wa dini sana, nampenda sana Mungu, lakini nilipata matatizo katika mitandao ya kijamii. Tunaingia ili kutafuta wanaume. Kuna tabia humu katika mitandao ya kijamii, wanawake wengi wanaingia kutafuta wachumba, na hata wanaume wanajiandikisha kutafuta wachumba katika mitandao ya kijamii. Nilipoingia katika mitandao ya kijamii nikampata mwanaume. Nilipompata mwanaume akaniambia, mimi nimetokea katika state nyingine, yani ametoka katika jimbo lingine, mfano Michigan, nimekuja hapa Washington DC, nimefikia katika hoteli fulani, sitaki kuitaja jina, njoo. Yule mwanamke akaenda, kwanza alikataa kufika chumbani kwake, akamwambia njoo, akaingia chumbani, akamkaribisha maji. Alivyomkaribisha maji, akamkaribisha na kinywaji. Baadaye akamwambia nina waini ambayo haina alcohol, alcohol yake ni ya chini sana. Akamwambia kunywa, ili ukishakunywa upate ufahamu na akili, tujadiliane vizuri, ubongo wako uchangamke. Akamwambia soma hayo mambo ambayo yameandikwa kwenye alcohol ili uweze kuyafahamu na kuyajua vizuri. Yule binti akapewa sana ushawishi mkubwa mno na kijana ambaye asili yake ilikuwa ni kutoka Nigeria, na ameona katika briefcase yake kuna dola zimekaa. Basi yule kijana akamshawishi, akanywa ile alcohol, kumbe ndani alikuwa ameweka madawa ya kulevya. Yule binti akalewa. Alipolewa yule binti, yule kijana akafanya naye tendo la zinaa. Alipofanya naye tendo la zinaa, yule binti alikuwa na simu yake. Yule kijana akabeba simu. Yule kijana pia akamwachia na maradhi. Maradhi aliyomwachia ni maradhi ya HIV. Binti ananiambia baada ya kufanya lile tendo alinibaka. Nimeamka asubuhi nikajikuta nina maumivu makali mno, nimechoka. Astaghfirullah alazim. Yeye alimbaka kwa njia zote ambazo wewe mwanadamu unazozijua alizitumia. Huyu bwana alikuwa Mnigeria. Akalazimika kutoka katika mji ule ili kwenda kupima. Akaenda hospitalini akacheki afya yake, akaambiwa umepima, afya yako sio nzuri, njoo baada ya muda fulani. Akaenda baada ya muda, kama baada ya wiki kadhaa alizopewa kupima damu kubwa, akajikuta na HIV. Lakini pia akajikuta na msuguano mkubwa ameupata kutokana na lile tendo alilofanyiwa kinyume na maumbile. Yule binti akataka kujiua. Wazazi wake wakampeleka katika kituo cha Konse kwa ajili ya ushauri. Akawa anapewa ushauri nasaha. Alipopewa ushauri nasaha, akawa ameelewa, akaanzishiwa na dozi. Lakini nini kilichomfanya? Ni ushawishi uliosababishwa na kijini, ambao tunaweza tukasema mufrat, kwamba ametoka kwa tamaa akijua kwamba atapata mwanaume mzuri, lakini kumbe yule mwanaume ni hayawani, kumbe yule mwanaume ni mgonjwa, kumbe yule mwanaume ameathirika, ana maradhi. Akamwachia maradhi ya HIV, akachukua na simu yake ili kufuta ushahidi na data zote, hata kama akimtafuta anauondoa ushahidi. Na ndio siku ya Idi, Mungu aepushe, haswa kwa dada zetu, muwe na tahadhari na wanaume wengi sana, ili kisa kama hiki kisije kikakuvaa na kikakuletea maradhi. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International. Endelea kusubscribe Masjid Mtoro TV ili uweze kupata faida za mashekhe mbalimbali duniani. Na kutakieni Eid Mubaraka, Eid Makbul, na Mwenyezi Mungu atukubalie fadhila na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, na atukubalie fadhila za sita ambazo wale watakazoanza kwa utukufu wake Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Sheikh Sharif Majini, elimu kwa wote.